Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu juu ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi imeendelea katika mahakama hiyo kwa hatua ya shahidi wa 12 ambaye ni Lieutenant Dennis Urio ambaye ni askari wa JWTZ. Katika ushahidi wa kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021, Lieutenant Dennis Urio amedai ya kwamba mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe katika nyakati tofauti mpatia kiasi cha shilingi 699,000 kwa ajili ya kumtafutia waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ili wamsaidie katika harakati za chama chake kuchukua dola mwaka 2020. Luteni Urio ambaye ni askari wa JWTZ ametoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joachim Tiganga akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Abdallah Chavula katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili mwanasiasa huyo pamoja na wenzake watatu. Mbali na Mbowe katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Alfani Bwire Hassani, Adam Kasekwa na Mohamed Abdullahi Lingwenya ambao wote waliwahi kuwa makomando wa JWTZ. Luteni Urio amedai ya kwamba Mbowe alikuwa anamtumia pesa hizo kwa njia ya simu Julai ya mwaka 2020, ambapo amedai ya kwamba alifahamiana na Mbowe tangu mwaka 2008 hadi hapo alipomkatia mawasiliano mwaka 2020 baada ya kumpatia vijana hao aliokuwa anawataka. Katika hatua nyingine, Lieutenant Dennis Urio wakati akitoa ushahidi wake amedai ya kwamba hafahamu kosa na sababu za kukamatwa kwa mshtakiwa Alfan Bwire ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo inayomkabili mwenyekiti huyo wa Chadema pamoja na wenzake hao. Akihojiwa maswali ya dodoso na wakili wa mshtakiwa Hassan Nashon Nkungu yalikuwa kama ifuatavyo. Wakili Nkungu: kuna tukio la tarehe 4 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2020, Bwire alikupigia simu akakwambia shughuli imebadilika, sio ulituambia tuje kufanya. Alikwambia aligundua hilo muda gani? Shahidi huyo akajibu ya kwamba alinipigia simu majira ya saa 2 asubuhi. Wakili Nkungu akamuuliza tena shahidi huyo, huyu Bwire alikuwa anapata maelekezo yako ya kukupigia simu kwamba ukiona vitendo havieleweki unipigie simu. Alikuwa anafuata maelekezo yako, ni sahihi? Shahidi akajibu ya kwamba mimi ndiyo nilimpigia simu kwa mujibu wa maelekezo yangu mimi. Akaniambia mlichotuitia kimekengeuka. Wakili Nkungu akamuuliza tena, Bwire alikuambia lini ishu ilibadilika? Shahidi akajibu, yeye hakuniambia ni lini. Wakili Nkungu akamuuliza tena, wewe ulisema Bwire amekwambia tarehe 4 kwa kukupigia simu, alifanya jambo sahihi ama jema? Shahidi huyo akajibu, lilikuwa jambo sahihi. Wakili Nkungu akamuuliza tena, kwa mujibu wako taarifa za Bwire zilipelekea kesho yake tarehe 5 ya mwezi wa 8 2020 washtakiwa wa pili na watatu wakamatwe Rau madukani. Shahidi huyo akajibu, ni sahihi. Wakili Nkungu akamuuliza tena, ulirudisha mrejesho kwa Kingai kwamba Bwire amekupatia information? Shahidi huyo akajibu, ni sahihi. Wakili Nkungu akamuuliza tena, baada ya pale hata wewe ilikushangaza Bwire kukamatwa, si ndio? Shahidi akajibu, hapana, sikushangaa. Nkungu akamuuliza tena, kwani wewe kwa uelewa wako wa mazingira hayo kosa la Bwire kwenye hii kesi liko wapi? Shahidi huyo akajibu, sijui. Wakili Nkungu akamuuliza tena, ufahamu involvement ya Bwire kwenye makosa haya ya kupanga njama za ugaidi? Shahidi huyo akajibu, mimi siwezi nikafahamu, mimi sijui. Wakili Nkungu akamuuliza tena shahidi huyo ya kwamba wewe uko nje na Bwire informer ambaye ni mtu wa taarifa yuko mahakamani ameshtakiwa, na wewe uko nje ukiendelea kula maisha. Shahidi huyo akajibu ya kwamba sijui kwa nini, sijafahamu kwa nini amekamatwa. Hao waliompeleleza wanajua walimkuta na kosa gani. Wakili Nkungu akamuuliza tena, kwani wewe una special gani au una mkataba gani maalum na serikali? Shahidi akajibu hapana. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo kesho Ijumaa, kwa maana Januari 28 ya mwaka 2022, ambapo shahidi huyo ataendelea kuhojiwa maswali ya dodoso na mawakili wa upande wa utetezi. Naitwa Mikandaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.